Read John chapter 19.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki.
So John,
Ana sababu kubwa sana ya kutoa neno hili.
and we see that Jesus passed blood and water.
Tunajua kwamba Yesu Kristo alimwaga damu na maji.
Now let's read Romans chapter 8, verse 29.
Hebu tusome Warumi 8:29.
Aliwachagua tangu asili wanafananishwa na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
So Jesus,
Kwa hiyo hapa Yesu anasema kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza katika wanadamu wote.
and I will tell you that what they're talking about is when he came out of the grave alive.
Kwa hiyo alipokuwa ametoka kaburini na kuwa na uzima,
That is when he became the firstborn.
hapo ndipo alipozaliwa kuwa mtu wa kwanza kuzaliwa.
Now let's read 2 Corinthians chapter 5, verse 17.
Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Of people.
Kwa hiyo Yesu Kristo akawa ni mzaliwa wa kwanza katika kabila zote za wanadamu.
There are only two races of people.
Kuna aina mbili tu za watu,
It isn't white or black or Asian or Chinese,
wala sio kuwa mweusi au mweupe au Mchina au mtu wa namna gani,
but it's those who are lost and those who are saved.
ni wale ambao waliopotea au waliookolewa.
So we are a new race of people. Jesus is the firstborn.
Kwa hiyo sisi ni kabila jipya la wanadamu na Yesu Kristo ndani yake ndiye mzaliwa wa kwanza.
Jesus came out of the grave the firstborn, and we are those who followed after.
Yesu Kristo akawa ni mzaliwa wa kwanza na sisi ndiye tunaomfuata.
We are those who have our sins forgiven.
Sisi ndio ambao dhambi zetu zimesamehewa.
We are those whose old things, our old natures, are at the bottom of hell.
Kwa hiyo ndio sisi ambao vitu vyetu vya kale na asili yetu ya utu wa kale iko kuzimu.
We are a new creation with a new nature.
Sisi ni mtu mpya ambao tumevaa asili mpya ya uungu.
It is God's nature inside of us.
Ni asili ya uungu ndani yetu.
We love God.
Tunampenda Mungu, tunawapenda watu, tunapenda hilo la haki,
We love people. We love what is right. His Spirit lives in us.
na Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu.
Let's read 1 Peter chapter 2, verse 9.
Uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Hebu nijumuishe yale ambayo yote tumeongea.
Jesus' death brought us forgiveness for our sin,
Kifo cha Yesu kikatokeza kusamehewa kwa dhambi zetu,
but his burial and his resurrection takes away our old sin nature
lakini kuzikwa na kufufuka kwake kunachukua ule utu wetu wa kale,
and it gives us a new nature.
inatupa utu mpya.
The Bible says we are a new kind of people.
Biblia inatuambia sisi ni watu wa aina mpya katika maisha yetu.
It is the same nature that Jesus was resurrected with.
Ni asili ambayo Yesu Kristo alifufuka nayo.
We now have the desire and ability to live for him.
Kwa hiyo sisi tuna nia ndani ya kupenda kuishi kwa ajili yake.
If Jesus had only died for us, our sins would have still been forgiven,
Kama Yesu angekufa tu, basi dhambi zetu zingesameheka.
but we would still have an old nature
Tungekuwa bado tuna ule mtu wa kale
that wants to always do evil.
ambayo ungetushawishi turudi tena kutenda maovu.
But first he forgave our sins,
Lakini kwanza alitusamehe dhambi zetu,
And then he gave us a new nature
Alafu akatupa utu mpya ili kwamba tuishi kwa ajili yake.
so we could live for him. Hallelujah.
Haleluya.
Let's read Romans chapter 6, verses 3 through 6.
Sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Katika ubatizo wa maji tunaona kinachotokea kwetu.
Our old nature goes down into water,
Utu wa kale unaenda chini ya maji,
which is an example of going down into the deepest parts of hell.
na ambayo ni mfano wa kuzama chini ya kuzimu.
Our sin and our old nature stays there.
Kwa hiyo dhambi zetu na asili yetu ya dhambi inabaki huko.
We come up as a new man
Kwa hiyo tunatoka huko tukiwa kama mtu mpya, tukiwa na asili ya Yesu Kristo,
with Christ's nature in us, part of a new race of people.
kuwa sehemu ya kabila jipya la Mungu.
So I want to ask you a question.
Napenda kukuuliza swali,
How do you know if you are really part of that new race of people?
unajuaje kwamba wewe kweli ni sehemu ya watu wapya wa Mungu?
You may know that you never got right with God.
Unaweza, haleluya, unaweza ukajua kwamba haujawa sawa na Mungu,
You never really gave your life to Him.
hujawahi kutoa maisha yake kwako,
You never really repented for all of your sins.
haujawahi kutubu dhambi zako.
In that case, you know you are lost
Katika hali hiyo unatambua kwamba wewe ni mpotevu, unamhitaji Mungu.
and you need God. Or you may know that you made God your God.
Au unaweza ukajua kwamba umemfanya Mungu awe Mungu wako,
You serve Him as best you can.
unamtumikia kadri ya uwezo wako,
You repented of your sin.
ulitubu dhambi zako,
You know you have a new nature inside of
unajua kwamba una mtu mpya ndani yako, umekuwa tofauti,
you. You became different. You know you are born again.
unajua kwamba umezaliwa mara ya pili.
But suppose you are just not sure.
Hebu chukulia kwamba hauna uhakika na chochote,
Maybe you've grown a bit far from God.
labda uko mbali na Mungu,
You've struggled a lot with sin, maybe.
inawezekana unapambana na dhambi.
How can you tell if you are really born again?
Utatambuaje kwamba kweli wewe umezaliwa mara ya pili?
There are three things that I want to share with you
Nina vitu vitatu ninavyotaka kushirikisha ambacho kinaweza kukusaidia.
that might help you. You can look to see if you have that new nature inside of you.
Unaweza ukajihoji ndani yako kwamba wewe una asili mpya katika maisha yako.
If you have the Holy Spirit inside of you because you were born again,
Kama una Roho Mtakatifu ndani yako kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili,
you will know that you love God,
utajua kwamba unampenda Mungu, unawapenda watu na unapenda lililo la haki.
you love people, and you love what is right. So you can tell if you were born again by seeing His nature living in you.
Unaweza ukasema kwamba wewe una utu mpya kwa kuona kilicho ndani yako.
Is your tendency of your life to love God?
Je, una ile hali ya kutaka kumpenda Mungu?
Is your tendency to love people?
Una ile hali ya kuwapenda watu?
Do you love what is right, and when you sin, it bothers you?
Je, unapenda kilicho cha haki ukitenda dhambi na kuumiza?
If you have the new nature, all three of those will be you.
Kama una utu mpya, hivi vitu vyote vitatu vitakuwa vyako wewe.
But if you only have one or two,
Lakini kama una kimoja wapo au viwili,
you probably need to be born again
unahitaji wakati mwingine kuzaliwa mara ya pili,
to give your life to God
kutoa maisha yako kwa Mungu,
and be sure that you are saved, that you are part of the new race.
kwamba wewe uwe na uhakika kwamba wewe umeokolewa, wewe ni sehemu ya Ya kabila ya Mungu.
Now, if you know you are born again, but you have started to grow far from God,
Kama unatambua kwamba wewe ni umezaliwa mara ya pili, lakini unaanza tena kwenda mbali na Mungu,
you still need to come and repent,
inabidi urudi tena utubu,
to make a step to get right with God,
ili kwamba uanze hatua mpya ya kwenda sawa na Mungu,
to get back on the narrow road
ili kwamba urudi katika njia yake,
and leave the broad road that leads to hell.
ili urudi katika njia nyembamba, uache ile njia kubwa.
Amen.
Amen.